Asanteni sana tena members of the press and members of the public. Majuma machache yaliyopita tumeweza kuwakilisha majina ya County Attorney na County Secretary kwa Assembly yetu ya Tana River ili kama ilivyo desturi kuweza kuyapitisha kabla ya wao kuidhinishwa rasmi na kuchukua nyadhifa zao kama County Secretary na County Attorney. Siku tarehe ya Jumaa tarehe 14 ya Novemba nimepokea barua kutoka kwa Assembly kuhusu uamuzi wao wa kutokubaliana na mapendekezo yetu, hivi basi kuangusha nominees wetu au tuliowapendekeza kama County Secretary na County Attorney wa county ya Tana River. Na katika kutafiti sababu ni kwamba tuliyempendekeza kama County Attorney pasi na sifa alizolimbikiziwa na ujuzi alio nao kisheria aliweza kupewa 48% ya marks na waheshimiwa County Assembly. Vile vile Miss Mwanajuma Mabuke ambaye amekuwa acting county secretary pasi na sifa alizolimbikiziwa katika ripoti ya assembly aliweza kupewa asilimia 68 na pass mark ilikuwa asilimia 70. Kwa hiyo wetu wawili waliweza kukosa kuidhinishwa na assembly na hivyo basi kuturudisha katika kazi ya kuregelea kuchagua watu. Leo tumewezesha kurudisha jina lingine la County Attorney. Kwa mujibu wa sheria haitakubalika kuregesha jina lile lile mpaka baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa sababu ya dharura ya wakati tumepeleka jina mbadala la County Attorney, hivyo basi kumchagua Mr. Daniel Wandera of ID number 24927214, an advocate wa High Court, wakili wa Mahakama Kuu ya nchini, kama mbadala wa Mr. Georgiadis Majimbo katika wadhifa huo wa County Attorney wa county ya Tana River. Na hivi leo tushawakilisha jina hilo kwa assembly ili waweze kufikiria tena, lakini tunaendelea kufikiria kubadilisha jina la Madam Mwanajuma as the county secretary and we'll be able, tutaweza kupeana mawasiliano baadaye wakati utakapofika. For now she continues to act as the county secretary of Tana River County, na substantively yeye bado ndio waziri wa kilimo na Mathew Baboya anazidi kuendelea kuwa acting on the same capacity.
Asanteni.